Duniani kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, lakini siku ya leo wacha tutizame historia fupi ya ugonjwa wa kifo cheusi. Wao wazungu wanaita Black Death, gonjwa lililokumba Ulaya kati ya mwaka 1347 hadi mwaka 1351. Sawa, leo tuangazie kidogo tu kwenye afya na historia. Tunagusia ugonjwa wa Black Death, ugonjwa wa mlipuko ulioikumba zaidi bara la Ulaya katika karne ya 14 kwenye miaka 1347 hadi mwaka 1351. Ndiyo, kabla ya corona kulikuwepo kuna magonjwa mengi sana. Kulikuwepo kuna town, kulikuwepo kuna Black Death na magonjwa mengine mengi sana ya kutishia. Ndiyo, huu ni ugonjwa ambao unakadiriwa kuua zaidi ya watu milioni 50 na wengine wakikadiria kufikia hadi vifo milioni 200, ambao kwa kipindi hicho ilikuwa ni sawa na karibu asilimia 60 ya watu wote katika bara la Ulaya. Gonjwa hili la Black Death lilifika Ulaya mwezi Oktoba mwaka 1347 baada ya meli 12 kutoka Black Sea kutia nanga katika bandari ya Messina iliyopo Sicily huko Italia. Watu waliokusanyika katika bandari hiyo kupokea meli hizo walipigwa na butwaa sana. Mabaharia wengi walishakufa kitambo, na wale waliobaki walikuwa wanaumwa hoi bin taban, walikuwa hawana hata uwezo wa kutembea. Mamlaka za Sicily ziliweza kutoa amri mara moja juu ya meli hizo kuweza kuondoka bandarini hapo, lakini walikuwa wamechelewa. Ugonjwa ulisambaa na ndani ya miaka michache iliyofuata ugonjwa huo uliambukizana na kuua zaidi ya asilimia 60 ya watu Ulaya. Hata kabla ya kufika Ulaya tayari wazungu walishapata taarifa za mapema kuwa kuna ugonjwa ama kuna gonjwa linasambaa na linaua kwa kasi ya ajabu. Na kiuhalisia ugonjwa huu ulikuwa umepita mabara mengine ikiwemo katika maeneo ya China, India, Uajemi, Syria na Misri mwanzoni mwa miaka 1340. Haikuchukua muda mrefu sana baada ya Black Death kuweza kufika Messina, ilianza kusambaa na kufika Ufaransa, Uingereza, Tunisia na kadhalika. Wanasayansi wa kisasa baadaye walikuja kuelewa zaidi juu ya ugonjwa huu wa Black Death kuwa ulisababishwa na bakteria anaitwa Yersinia pestis na kuambukizwa zaidi kwa njia ya hewa. Miaka hiyo, karne ya 14, watu wengi hawakujua sababu za ugonjwa huo wala hawakujua ugonjwa huo unaambukizwaje. Waliamini katika sababu za kiroho tu. Hali ilikuwa ni mbaya kila kona. Madaktari, wanadini, wahubiri na wanaojiita waponyaji walitandikwa na ugonjwa huu, walikimbilia mbali. Wengine wengi sana wakaweza kufariki. Ndiyo, matabibu wengine walijikita kwenye kujaribu kutafuta tiba ili kuweza kuwatibia wagonjwa kwa njia mbalimbali, kwa matumizi ya marashi kama dawa, kuoga kwenye maji yenye maua waridi na siki. Ndiyo, na watu wengine walifunga maduka yao, biashara zilizima biashara hazikuendelea. Watu waliacha kulima bana, kukawa kuna upungufu wa chakula kwa kiasi kikubwa sana. Wakakimbia mijini na kuhamia vijijini, lakini hata walipokwenda hawakuweza kulikwepa gonjwa hili. Liliwafuata likaweza kuvamia mbuzi, kondoo, ng'ombe, nguruwe, kuku pamoja na watu. Hakuna lilipoweza kushikika. Kukawepo nadharia nyingi sana juu ya gonjwa hili hatari lililoweza kutokea duniani. Zipo nadharia kadhaa ambazo zilitumika kuweza kuelezea gonjwa ama ugonjwa wa kifo cheusi. Hapo awali tulisema watu waliamini katika imani za kidini na hata ushirikina. Baadhi waliamini kuwa ilikuwa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokana na kukithiri kwa dhambi kama vile anasa, kufuru, zinaa, umbea, uzushi, tamaa na kadhalika na mengine mengi sana. Ingawa ugonjwa huu uliendelea kulipuka mara kwa mara hadi kufikia mwaka 1720, kishindo kikubwa zaidi ni kile kilichotokea kati ya mwaka 1340 hadi mwaka 1355, ambapo ustaarabu wa binadamu ulikuwa kwenye hatari ya kufutika. Ikiwa ungefikia mabara yote, basi binadamu wote wangeweza kumalizika. Sijui angekuwepo nani duniani. Ndiyo, watu wote wangeweza kufariki. Watu wengi walikuwa wanafariki. Kuna baadhi ya mabara tu ndio waliweza kunusurika. Kwa nini makala hii imenikumbusha kuhusu Black Death? Ni kwa sababu muonekano wa ugonjwa huu unafanana sana na corona ama virusi Vya mwaka 2019. Ingawa ugonjwa huu pia ni hatari, lakini wenyewe unasababishwa na bakteria mwingine kabisa, kirusi anayefahamika kama COVID-19, ambapo baadhi ya maeneo magonjwa haya yanafanana sana. Ni pamoja na magonjwa yote haya hayana tiba ya moja kwa moja. Magonjwa yote haya ni janga la kidunia ambapo wazungu wao wanaita global epidemic. Magonjwa yote haya yanasambaa kwa kasi kubwa sana, yanasambaa kwa uharaka sana, ambapo magonjwa yote haya yameanzia China au karibu na China. China kunani huko, ambapo pia magonjwa yote haya yanaaminika kuanzia kwa wanyama kabla ya kuweza kuwaambukiza binadamu. Historia ni mwalimu mzuri sana. Leo nimeona ni bora tugusie Black Death. Tukizungumzia Black Death, tunaitizama corona ama virusi vya corona. Ugonjwa wa virusi vya corona ni janga la kidunia. Kufikia leo wameweza kuambukizwa watu wengi sana, na inasadikika eti uliweza kulipuka sasa hivi ni hatari kuliko hata ule wa mwanzo. Tuzidi kuyaombea mataifa yote ambayo yanazidi kuzurika na matatizo haya, pamoja na wizara za afya na mamlaka nyingine zilizoweza kuthibitishwa zisiweze kutetereka. Karibu sana. Hii inaitwa The Great Box ya Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala zetu nzuri kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Enjoy.